Hey, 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 hiyo ni aibu bwana. Yaani Kenya mzima, Kenya mzima tunarudishwa juu ya English. English hapana. I think mwenye alichagua watu alikuwa anafanya ubaguzi. Omera, huwezi niambie ati Kenya tunaweza kosa watu wakaongea English. We know them. We have people who can speak English. Hey, we have kina Otieno, kina Bernard, kina you know them, macousins wa kina Babu Owino. Lakini mimi niko sure mwenye aliweka hiyo playlist hapana. Huyo mtu anafaa achunguzwe. Is an enemy of progress. Huyo ni mtu ako na roho mbaya bwana. Ai! Kenya mzima tunaweza kosa watu wa kwenda kuongea tu English oswayo. Turudishwe wote. Na tujafika Finland. Sasa Finland ndo tungefika tu, hata tungetoka airport. Juu tungekuwa tunaulizwa how are you? Chamuge. Government do something. Do something. Hii hapana, hii ni aibu kubwa sana. Hey, hawa kurudishwa tu Kenya juu ya Oswayo na tuko na watu kutoka Lakeside. We know them for English. Wamechosha watu Nairobi na kizungu kubwa kubwa. Ale tunaenda tunarudishwa UK tu hapa juu. Tunarudishwa Kenya. Hatujui kuongea Kisungu. Yawa yawa yawa. Iko shida. Mwenye alichagua watu hapana. Mwenye alichagua watu Hapana. Government, hii ni aibu isiwahi tokea tena. Kenya mzima watu warudishwe juu ya kuongea tu Kisungu. Kisungu. Kitu hata Dayo, ukienda Dayo huko kina Kadem sijui wapi, ukienda huko kwa Wajaluo huko ndani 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 mpaka Soso. Soso anaongea Kisungu, lakini tunarudishwa juu ya kufail English. Hey, yawa. Otek.
Ya, umemsikia jamaa wetu hapo akisema Wakenya walienda UK wakarudishwa kwa sababu wajui Kiingereza au wajui English. Anasema hii ni aibu sana. Wale ambao walipeleka watu huko sioni kama ni Wakenya. Waalaikum salam. Sioni hao walipelekwa huko, walipeleka watu wengine. Kwa sababu gani? Kenya tunarudishwa kwa sababu ya English, tunaulizwa kwa sababu ya Oswayo, tunarudishwa kwa sababu ya Kiingereza. Kenya, wale ambao walipeleka watu huko ni Chamgei walipelekwa, wale walipelekwa huko ni Aterere ndio walipelekwa huko, kwa sababu hiyo ndiyo kitu iko. Yaani Kenya tunarudishwa kwa sababu hatujui English. Reality ni ukweli, hatujui English, tunarudishwa Kenya. Hii ni propaganda, hisi ni kuharibia Kenya sifa, kuharibia Kenya jina, kwa sababu angalia Eastern Africa, wale wanaongea Kiingereza mzuri safi ni Kenya, alafu unafuatwa na Uganda. Ukiangalia Afrika mzima, wale wanaongea Kiingereza mzuri ni Nigeria, alafu ni Kenya, alafu ni South Africa.
Mtoto.
Hiyo ni namba hizo, alafu tunarudishwa US kwa sababu hatujui Kiingereza. Ukweli hii ni haki. Yaani mpaka jamaa anasema ukifika airport walikuwa wanasema Chamgei. How are you? Chamgei. How are you? Ikwe imuno muno muno muno. Corruption wacheni wa Kenya.